Mkurugenzi mwendeshaji wa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF Nassor Amer amewataka masheha wa shehia kujaza taarifa za wananchi ambao ni wanachama wa ZSSF ili kupata kujua taarifa kwa nia ya kurahisisha huduma. Mwandishi wetu kutokea visiwani Zanzibar, Jazaa Kombo, ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni katika ufunguzi wa wiki ya huduma kwa wateja ambapo mkurugenzi wa ZSSF akazungumza baada ya kukabidhi madaftari kwa masheha, ikiwa lengo la kutoa madaftari hayo ni huduma kufika kwa wakati na kujua takwimu za wanachama katika shehia mbalimbali nchini.
Wiki hii tumekusudia sasa tukutane na masheha wetu, kwa sababu masheha ni wadau wetu wakubwa sana. Tunajua kuna maelekezo tofauti ya viongozi wetu tofauti, kama watendaji wetu wa kazi, lazima tushirikiane na serikali za mitaa. Kwa hiyo moja, kukutana na masheha ni kutekeleza yale maagizo au mapendekezo ya kuwa sisi lazima tukutane na watendaji wa serikali za mitaa. Kwa hiyo watendaji wa serikali za mitaa wako kwenye sheria zetu. Kwa hiyo tumeandaa madaftari, tuna madaftari ya aina mbili. Tuna madaftari ya taarifa za waajiri wa taasisi mbalimbali ambao wamo kwenye sheria zetu ambao yapo hapa, na tuna madaftari mengine ambayo haya ni ya wanachama wetu ambao wanapokea pensheni, lakini wamo kwenye sheria zetu na haya yapo hapa. Nia na madhumuni ya madaftari haya ni kuwa kwanza tunataka sasa mfuko tufike moja kwa moja kule kwenye sheria zetu, kwa sababu watu wengi yani hawaelewi dhamira au nia ya mfuko wa hifadhi ya jamii. Lakini nia na dhamira kubwa ya mfuko wa hifadhi ya jamii ni kuwasaidia wale wanachama wetu pale ambapo wanapohitaji wa mafao, aidha pale wanapofika kuwa wamestaafu au hata kama ile hawajastaafu, wakitaka tu mafao yao, basi mfuko wa hifadhi ya jamii huwezi kuwapa. Lakini tumekuwa tunapata shida kidogo kwenye upatikanaji wa taarifa. Pengine labda mtu tunamsajili labda leo anakaa sheria fulani, baada ya mwezi anakaa sheria fulani, baada ya mwezi fulani sheria fulani. Kwa hiyo huku zile taarifa haziji. Kwa hiyo sisi tukimtaka yule mwanachama wetu tunakwenda ile sheria ya mwanzo ya alijisajili.
Nao baadhi ya masheha walioshiriki katika makabidhiano hayo wamesema watahakikisha anatekeleza majukumu yao waliopewa ili serikali kupitia ZSSF kufanikisha malengo yake waliokusudia.
Kwanza nashukuru kabisa kuja hapa kukutana na hao wenzetu wa ZSSF tukabidhi haya madaftari ambayo yatatusaidia sisi masheha na wao pia kwa ajili ya kuwajua wale wenzetu waliopewa pensheni na hawajamaa ZSSF. Yaani huu ni mpango mzuri kabisa waliopanga, na kwa kweli nawapongeza, kwa sababu hata sisi masheha tulikuwa tunapata tabu. Anaweza akafariki mlengwa, anaweza akahama na matatizo mengine pia, hata kuwajua tulikuwa hatuwajui.
Mimi niwashukuru tu watu wa mfuko wa hifadhi ya jamii kwa kuwaza jambo hili na kuona kwamba litafanya ufanisi zaidi, kwa sababu wamelileta karibu na wananchi, kwa sababu sisi ndio tuna wananchi na tunajua shida zao. Pengine mtu unapomwambia labda nenda Kilimani au nenda sehemu nyingine ambayo ya kufuatia hii huduma, inakuwa kidogo shida, lakini kwa sasa hivi huduma maana yake imerahisishwa, tumeletewa kwenye mitaa.
Ni wiki ya huduma kwa wateja ambapo shamra shamra zimefanyika wakishirikiana na wateja waliofika kupata huduma mbalimbali zinazotolewa katika ofisi za ZSSF Kilimani mjini Unguja. Kutoka kisiwani Unguja ni mimi Jaza Kombo, MbeyaYetuOnlineTV.
Arise Secondary School ni shule ya sekondari mchanganyiko ya bweni, ipo Nsalala, mji mdogo wa Mbalizi, nje kidogo ya jiji la Mbeya. Ina mandhari nzuri, inatoa taaluma bora na maadili mema kwa wanafunzi.
Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 10 mwezi wa 10 2022. Masomo yatakayofundishwa ni hisabati, Kiingereza na science. Fomu zinapatikana kwa shilingi 15,000 tu shuleni Arise Sekondari, Mwanjelwa, Kabwe Friendship Stationery, duka la Lightness Ndelwa, Mwanjelwa soko jipya nyuma ya Vodashop, Mbalizi, duka la Mama Nuru mtaa wa Mbembela, Dar es Salaam, Msimbazi Center chumba namba 12, Songwe Viwandani Kumekucha Sacco. Mtihani wa kujiunga na kidato cha kwanza utafanyika tarehe 22 mwezi wa 10 2022.
Mawasiliano tupigie 0767 11 88 22, 0763 73 53 60.